Refresh.
Now straight up on Refresh, tukianza na story ya kwanza kutoka hapa nyumbani. Well, tupo na Best Female Dancer mwaka 2021 2022, and it's none other than Baby Drama. Hooray!
Ke rata bana ba ngwana wa leshanda pha stock nkare ke spaza.
And of course we are proud of you. Lakini as Refresh tungependa kuzungumza nawe mawili matatu, na nataka uzungumzie kuhusiana na issue ya baadhi ya wazazi au walezi kuwakataza watoto wao wa kike kama wewe kuwa madansa, wakiogopa labda wataharibikiwa au labda wakiona dancing ni kitu ambacho hakina maadili labda niseme, au haina maana, vitu kama hivyo.
Swala la wazazi, kila mzazi hapo ana uamuzi kwa mwanae. Nikisema njia ambayo mimi nilopitia mpaka sasa hivi hapa, au kuna watu ambao nilikuwa nao awali waliendelea kusoma, mimi niko hapa. Inawezekana mimi nikawa labda najivunia najulikana, mimi superstar nimeshinda tuzo, na wenyewe wakawa wanajivunia wako maofisini, umeona eh? Kwa hiyo sasa yani hapo mzazi anakuwa sasa analingania. Hakuna mzazi ambaye anapenda mwanae kwamba tu akikua awe dansa au aende kufanya kazi sijui kwenye makenika si kwenye nini, anapenda asome. Yani iko hivyo, anapenda asome. Kwa hiyo mzazi siku zote wazazi wanapenda sisi watoto zao tusome. Sema sisi ndio tunakuwa sasa tunalilia vitu ambavyo tunavyovitaka sisi, ndo kama hivi hapa. Baadaye sasa ndo utajua kama umuhimu mzazi alikwambia uende shule au ubaki. Utanufaika na kitu ambacho wewe ambacho ulikuwa unakitaka au hautonufaika. Hii kazi ya dance sio uhuni. Mimi nakataa. Uhuni unakuwa umeutaka wewe na umeamua kuufanya wewe kwa vipengele vyako wewe, ila dance ni kama kazi zingine.
Lakini pia ukiachana na hivyo, Baby Drama leo ameamua kuwajibu walimwengu wanaosema kuwa hakustahili kushinda tuzo hiyo, bali aliyetakiwa kushinda ni Angel Nyigu.
Ni sawa angestahili Angel lakini hajashiriki. Au angestahili mtu mwingine lakini hajashiriki. Nimeshiriki mimi na watu wengine, tumepigiwa kura. Inawezekana hata pia angeshiriki pia Angel kwenye kura, nikamzidi au akamzidi mtu mwingine. Kwa hiyo ni kura, sio mimi. Waliotupigia kura ndo tatizo. Unajua madansa watu wanatamani, yani hakuna dansa ambayo anatamani, ila sasa kila kitu kinaenda na wakati. Yeah. Utakuja kwa wakati huu, utaenda kwa wakati huu, nimepata mimi, atapata mtu mwingine. Kama zilikuwa zimesitishwa na zikarudishwa, kwa hiyo nimebahatika mimi kupata. Kwa hiyo hivyo tu, tuendelee, ikitokea jambo tu.
Lakini za ndani kabisa Baby Drama, za ndani kabisa tulizozipata ni kwamba sasa hivi wewe sio tena dansa wa Zuchu, na kwamba umejitoa, umebaki kuwa dansa kwa wasanii wengine. Hizi stories zina ukweli wowote? And if it's true, why?
Zuchu nilitoka muda. Baada ya kutoka kwa Zuchu ndo nikahamia kwa Mbosso. Bado niko kwenye family. Yeah.
Tatizo gani mpaka likakutoa?
Hakuna tatizo lolote. Ni sawa sawa kama unasema hivi, mimi leo sitaki kuvaa hichi kiatu, nataka kuvaa kiatu hichi, utanilazimisha? Hauwezi kunilazimisha. Bado naendelea kuwa na dance kwa Zuchu, lakini sio permanent kama awali nilivyokuwa. I mean, hata umeona hata Mlimani City nili perform yeye. Kwa hiyo mimi bado nipo kwenye family, hata kinihitaji leo kesho nafanya, lakini mimi sio permanent wake. Permanent wake ni wale ambao unawaona mpaka leo wamebaki wanafanya. Lakini inaonekana sana WCB. WCB ndio kuonekana kwenye kile chombo cha WCB ndio kimesababisha paka yani mimi kuonekana ni wa WCB, ila mimi na dance. Mbona naonekana hata kwenye video za watu wengine? Yeah, lakini ukiwa official kwa msanii lazima ufuate masharti. Kama msanii wako akikuruhusu upande jukwaa la wasanii wengine ni sawa, akikukataza lazima ufuate kwa sababu si uko permanent naye. Yeah, kwa hiyo sasa mimi sasa hivi na dance kwa Mbosso. Lazima nifuate Mbosso anachoniambia. Nisipo mrespect na mrespect nani? Kwa sababu yeye ndo pia nikisikia Mbosso kwa sehemu fulani na mimi niko nyuma, unaniona pale. Kwa hiyo lazima akisema jamani drama, usipande kwa msanii mwingine kufanya performance, ila video fanya. Sawa, nitaongea naye bosi ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na mimi vipengele vyangu ni hivi na hivi na hivi na hivi. Ni kweli binadamu lazima msikilizane. Muelewa atanisikiliza sawa, lakini basi fanya hivi, lakini hichi kitu usifanye. Kwa hiyo tunaenda hivyo.
Refresh.